Amen.
Sio kwa Baba, Mungu ana roho iko wapi? Je, mkono wako uko juu? Je, moyo wako nao uko juu? Moyo wako nao mbele za Mungu umeinua mbele za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Napenda siku ya leo mtoto wa Mungu uumbike kitu kipya ndani ya maisha yako. Hapana tu kuwa tu mambo ya eglise.
Amen. Amen.
Maana Yesu yuko anakuja, atabagua kondoo na mbuzi. Usije ukabaki na miaka ulikuwa kanisani. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo Mungu alinipea mawili nikwambie leo. Katika somo ya leo itakufanya mtoto mshindi katika vita vya kiroho. Na kuomba utege vizuri masikio upate kusikia. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza. Amen.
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 Uamini ya kwamba umekwisha kushinda.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza litakufanya wewe ushinde katika maisha ya kiroho, uamini ya kwamba umekwisha kushinda.
Amen.
Jambo la pili litakufanya wewe ushinde katika maisha ya kiroho, upigane kwa ajili ya ushindi.
Amen.
Pambana kwa ajili ya ushindi. Ndio mambo mawili makubwa Mungu amenipea nikupatie siku ya leo, ili utoke mshindi katika vita vya kiroho, uamini kwamba wewe umekwisha kushinda.
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, upambane sasa kwa ajili ya ushindi. Semeni amen.
Amen. Amen.
Ni hapo siku ya leo tutazama eko, tutaangalia hayo mawili ambayo Mungu alinipea nikwambie siku ya leo katika mkutano wa watakatifu wa Mungu. Jina la Bwana libariki. Watu wengi wanapenda kushinda vita vya kiroho, lakini hawaamini kama watashinda. Ndivyo Mungu alivyonionyesha, ndivyo Mungu alivyoniambia. Watu wengi wanapenda kushinda vita vya kiroho, lakini hawaamini ya kwamba watashinda. Wanapenda kushinda, lakini hawaamini ushindi. Ukitaka usinzie yako, bakupatie na kote ulale. Watu wa Mungu msikie yale Mungu amekusudia leo, usikie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani watu wengi wanapenda kushinda. Nani mwenye hapendi kushinda? Nani mwenye hapendi kushinda? Lakini chenye Mungu ameniambia nikwambie, watu wengi wanapenda kushinda lakini hawaamini kushinda. Ni Wakristo waliokoka wakamfuata Mungu wakaacha mambo yao, lakini hawaamini ya kwamba mbinguni wataingia. Wako na mashaka mbingu wataingia. Mbingu na mchezo. Mbingu na mchezo ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Hakuna mtakatifu chini ya jua, hakuna mtakatifu chini ya jua. Hayo yote ni maneno ya watu ambao hawaamini ushindi. Maana mtu anayeamini ushindi hawezi ongea hayo.
Amen.
Ukiona mtu iko naongea maneno ya udhaifu, huyo mtu haamini ushindi. Mtu anaamini ushindi, hata vita ni vya nguvu, hata vita ni vya nguvu namna gani, kiasi gani, anaamini nini? Ushindi. Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sifa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengi hawana imani ya ushindi, ila wanataka ushindi. Ni hapo Mungu ameniambia nikwambie leo, pita hii neno leo umesikia. Wale watu wote ambao wanataka kushinda lakini hawaamini ushindi, wako mkorobea ya kushinda. Mkorobea ndio nini kwa Faransa?
Bako mpubele.
Bako mpubele au mjalala la kushinda, yani ya kushindwa. Yani yao basha shindwa zamani, jua waamini ushindi. Sasa wewe ambaye uko mkorobea, benye walisoma informatike, kuko mwaye ya kurepere imebiko mkorobea bila rudia.
Ndio.
Leo Mungu anataka kurudishe uikala nafasi ya kuamini ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Niko naongea na wale bebe wako mkorobea.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Abako donc tutaongea je?
Abayalunguziwa, haiko kuchafanyisha lunguziwa.
Amena.
Amen.
Donc habayalunguzwa bebaka mpaka mkorobea.
Ndio.
Hapa naongea vile watu comprendre, hapa ni ba informaticien. Banajua machine, laptop, banajua internet, banajua donc kuna G, donc kunini? Machine, tunafikia wapi? Machine. Amen.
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 Ordinateur. Najua una corbeille. Amen. Corbeille kungaliki chance ya kurécupérer tena. Alors Mungu anataka kurécupérer bale bako mu corbeille. Mais abako donc abako mwile ile fasi ya kugarder kwanza nini madonnées mumba, donc abako mu fichier. Alléluia.
Amen.
Batu bengi bako mu fichier. Ah. Sijui watu watatuelewa namna gani.
Abako pa nafasi yake.
Haleluya.
Amen.
Donc abako tena mwile la ambayo inastahili yenye ibafanye washinde. Hata sasa wasema ushindi hawezi kushinda. Kwa batoke mkorbe bakale mufishe. Kama kuelewa hata pia utauliza kwa wengine ambao wameelewa. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Na kuombea wewe ambaye hujaelimika kugusa mashini, siku moja uiguse, utaelewa kwa nini mtumishi amechukua mfano ya corbeille. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko nasema na wewe mwenyewe ushatoka nafasi ya washindi, nafasi ya kushinda, nafasi ya washindaji, na uko nje ya wapambanaji. Wanangoja tu nini wewe ukwe puri, wewe ndio Mungu yuko nasema na wewe siku ya leo Maria. Haleluya. Yaani watu wengi wanapenda ushindi, wanapenda washinde vita, lakini kenye Mungu kwao amewaona hawaamini ushindi. Yaani hauwezi kushinda vita vya kiroho kabla ya na usipoamini ushindi. Inabidi kwanza uamini ushindi, uwe na imani ya kwamba utashinda. Hapa tunaangalia ni jambo la imani, imani, imani ya kwamba utashinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mhubiri, usomee kwenye kitabu cha Waebrania 11:1 yake. Msomaji, soma pale vile.
11:1 Waebrania, naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Basi imani ni kuwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa,
Basi imani ilikuwa na uhakika na maneno yanayotumainiwa.
kusadiki sana maneno yasiyoonekana.
Kusadiki sana maneno yasiyoonekana. Amen.
Amen.
Ya imani ni kuwa na imani na maneno yanayo nini?
Tumainiwa.
Tumainiwa, tarajiwa, yale maneno ambayo hayaonekani ndio imani. Hapana saa ushaona ndio ute imani. Dans le vide il faut kuwa na imani. Amen.
Amen.
Tukiongea imani tunapanda mungazi. Imani ni mambo ya roho, sio mambo ya mwili. Umejikuta muimani hauna mtoto, unakuwa na mtoto. Umejikuta muimani hauna gari, unakuwa na gari. Umejikuta muimani tayari unakuwa mbinguni. Amen.
Amen.
Muimani umejikuta kwamba wewe uko na danse na malaika. Haleluya.
Amen.
Muimani umejikuta kwamba wewe na wakina Petro, wakina Andrea, Bartolomayo, wale ambao walichuma ngozi kwa ajili ya injili ya Kristo, uko nao. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Kwa imani umejikuta kwamba uko na Yohana ambaye alipata mateso kwa ajili ya neno la Mungu katika kisanga cha Patmos. Umejikuta uko na Yohana. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ameniambia kwamba nikwambie siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kupitia hii neno ambalo leo uko unasikia. Amena.
Amen.
Pasina kuamini ushindi, pasina kukubali kwamba wewe tayari ni mshindi, hauwezi kushinda. Na kupiga tu ya kwanza uamini wewe ushashinda. Haleluya.
Amen.
Paulo ndiye anasema vema katika kitabu cha Warumi ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Nous sommes plus que vainqueurs, plus que vainqueurs.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Un chrétien, c'est quelqu'un qui est plus que vainqueur. Pas vainqueur, un chrétien est celui qui dépasse l'étape de quoi? De la victoire. Il est au-delà de quoi? De la victoire. Plus que vainqueur. Zaidi ya nani? Ya mshindi. C'est ça un vrai chrétien.
Amen.